Yesu asifiwe. Linaitwa uponyaji wa moyo. Uponyaji wa moyo. Kitu fulani kwenye mtandao. Baba ni profesa, ana pesa nyingi, ana miaka 67, amestaafu, yuko nyumbani. Kwa akampiga pika ugali, anapika ugali, anapika na mboga, alafu amekaa na kula huku machozi yanamtoka. Yule mtu akamuuliza, mama, mke wako yuko wapi? Akasema yuko Marekani kwa watoto wake. Watoto wako wako wapi? Wako wengine Marekani, wengine Uingereza, wana maisha yao. Akachukua picha kwenye album akaanza kuonyesha mtoto wake wa kwanza na jumba kubwa kule Chicago, mtoto wake wa pili yuko Washington DC, mtoto wake wa tatu yuko Uingereza. Alafu mama yao anazunguka kati ya Marekani na Uingereza. Yaani arudi nyumbani, hataki kurudi Tanzania tena. Maisha amemaliza. Kwa yule mwandishi akuishia pale, akamtafuta yule mama akasema, alichonitenda huyu baba sitakuja kumsamehe. Kumbe mwanadamu anaweza kuwa anacheka na wewe lakini moyoni mwake unachomfanyia kimejaa maumivu makubwa. Ni ugonjwa. Ugonjwa mwingine utakunywa Panadol utapona, utakunywa dawa za kutibu utapona, tutakuombea utapona, lakini ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa nafsi, sio moyo, ni nafsi, ni mgumu. Mmoja, nakumbuka nilikwenda Dar es Salaam kwa ndugu yangu mmoja, wakati naanza maisha najitafuta, sio nasema nauli nilikuwa sina, kwa nimetembea kwa miguu, wala unajua Dar es Salaam kutoka kwa Azizi Ali kuelekea mpaka Kinondoni. Nilipofika pale nikamkuta yule mzee. Wakati huo ndo natafuta maisha kwa sababu nilikuwa sina hata nauli. Kwa nikafika pale nimechoka, akaninunulia soda, tukapiga story. Halafu bahati mbaya kwenye mfuko wake hapo kuwa na hela zimejaa mpaka zinaanguka. Kwa baadaye nilipokuwa naondoka nikamwambia, kwa heri, nashukuru mzee, ni ndugu yangu karibu sana, naenda zangu kwetu. Naomba nisaidie hata nauli. Ah, mwanangu sina hela kabisa, nimeishiwa, mambo magumu. Alafu anaangalia zile hela. Moyoni nikapata jeraha. Siku nilipokuwa sawa, pamoja na kwamba nimeokoka, sikumsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Alipitia wakati mgumu, hata hospitali akashindwa kwenda na kufa. Nikasema mshenzi huyu, wacha afirie mbali. Jeraha la moyo ni baya kuliko jeraha lolote lingine. Ilimchukua Bwana Yesu kuongea na mimi kupitia ndoto kumsamehe yule mzee. Ikabidi nitoe hela yangu kaenda kutibiwa. Ikabidi nitoe hela yangu kaenda kufa. Kwa sababu ilikuwa ni muda. Ngoja nikwambie, usimuone mwanadamu unamuona mjinga mjinga leo. Mungu anaweza kumfungulia mlango leo hii. Usije ukadanganyika. Usigombane na mwanadamu yoyote, awe ameokoka, hajaokoka, usifike hatua kumtakia mabaya, kwa sababu Mungu ana njia zake. Unayemwona mtoto mdogo leo anaanza darasa la kwanza, anaweza kuwa ndo rais wa Tanzania. Siri za maisha mwanadamu anajua Mungu peke yake. Usije ukamdharau mtu yoyote, kwa sababu kesho yake hakuna anayejua. Usiku mmoja waweza kubadilisha historia ya mtu. Lakini hilo lilikuwa la kwanza. La pili, nilikuwa nimepata chuo kwa mzee mmoja, ni rafiki yangu na ni rafiki wa familia pia. Kwa hiyo baada ya kupata fomu za chuo na kadhalika, alimwahidi mama yangu kwamba atanisaidia nisome. Kwa nilipopata fomu nikafurahi, nikasema sasa ngoja nikamwombe mzee anichangie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe somo nataka kwenda nalo ili upate kupona jioni leo, kwa sababu ndio umekuja kwa ajili hiyo. Kwa alipokwenda pale nikamletea fomu, akaziangalia, akasema, akachukua akazichana, akasema kwani lazima wote msome? Kazirusha huko. Nikamwambia mzee, si ungenikatalia tu, kweli unanichania mpaka fomu? Moyo wangu ukashindwa kujibu, lakini likawa ni jeraha. Miaka ikapita mingi, yule mzee alivyokuwa hana haya, siku moja baada ya Mungu amenisaidia, nikaenda chuo, nikapata namna nyingine.
Nyingine ya kupata chuo. Lakini moyo wangu kumbe bado una jeraha. Kanipigia simu, bwana huku bwana nimekwama mbolea mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mtu anayekufanyia mabaya anasahau. Lakini anayekufanyia mazuri hawezi kusahau. Nilichukua muda mrefu sana kujibu ile simu. Nilichukua muda mrefu kumwambia mzee nimsaidie nisimsaidie. Ilibidi Mungu aingilie kati, aponye kwanza jeraha ili niweze kumsaidia. Ninaongea kuhusu maumivu ya nafsi. Waweza kuongea na mtu kitu kidogo tu ukasema neno fulani baya, likajeruhi moyo wake, kikawa kidonda cha kudumu. Sasa tatizo, wote wawili mnakuwa maututi. Wa kwanza ni yule aliambiwa, wa pili ni huyu ambaye anapata shida kwa sababu anashindwa kufanya nini atoke pale sasa. Lakini hilo lilikuwa nafasi afadhali. Walipokwenda kumhoji yule mama ambaye anakaa Marekani na watoto wake, amemwacha baba anapata shida huko kwa sababu amestaafu. Akasema, bwana, huyu mwanaume siku moja aliniletea mwanamke ndani ya nyumba napoishi. Walikuwa wanaishi vizuri, watu walikuwa wanaishi sawa sawa. Kumbe mama lile kitu akusamehe. Akasema huyu mzee ikitokea nina uhai nitamuonyesha mambo yangu. Kwa akatia sumu watoto wote. Watoto wamsaidii baba, hawamtembelei, akiwapigia simu hawapokei, kwa sababu mama ameweka sumu. Alimjia na mwanamke ndani ya nyumba waliokuwa wanaishi pamoja. Aliendelea kujibaraguza, aliendelea kumpikia ugali, aliendelea kumnyoshea nguo, aliendelea kumsafishia viatu, lakini moyoni ana mzigo hawezi kuelezea. Maumivu ya moyo. Mwanadamu anaweza kukaa na maumivu ya moyo hata miaka 300 mpaka anaingia kaburini bado akawa na maumivu ya moyo wake. Juzi binti moja Marekani ameua baba yake, ameua mama yake, ameua na wadogo zake watatu kwa sumu. Kisa baba yake toka akiwa mdogo ana miaka 6 alianza kuwa na mahusiano naye. Kwa akawa anamlazimisha kwenye matendo ya aibu mpaka mtoto amemaliza chuo ana miaka 20. Baba amemwambia akisema anamuua. Mtoto ana maumivu makali moyoni, anashindwa amwambie nani. Kwa ule ni ugonjwa ambao ni wa nafsi, sio ana ugonjwa mwingine wote, ana kansa, ana ukimwi, ana matatizo, lakini moyoni mwake ana maumivu makubwa. Tatizo linakuja mara nyingi kwa kina mama. Wakina mama wakitendwa vibaya na waume zao, lakini hata wanaume wakitendwa vibaya na wake zao. Leo tuna tatizo katika wanaume wengi hawataki kuoa. Vijana wengi wamekataa kwa sababu amesimuliwa na baba yake au mjomba wake kwamba mwanamke huyu alitaka kulifanyia kitu fulani, huyu mwanamke ananitesa, huyu mwanamke ananipa pressure. Kwa hiyo ataki, na yeye anajua wanawake wote ndio wako vile. Na ndivyo ilivyokuwa kina mama. Najua nyumba, sipendi kuitaja, lakini najua watoto watano wote, kuanzia wa kwanza ana miaka 48 mpaka watano ana miaka 23, hawajawahi kuolewa. Mama aliachana na baba wakati wameoana, baada ya kuwazaa watoto akaenda kuoa kimada. Alipopata hela za pension tu akamkimbia nyumbani. Kwa mama akawapandikiza sumu watoto, wanaume wote ni mbwa, wanaume wote hawafai. Kwa mtoto hata akifuatwa na mwanaume leo ambaye ni mtu mzuri, anasema kama baba yangu. Never. Inaitwa jeraha la moyo. Jeraha la moyo, jeraha la nafsi ni baya kuliko jeraha ambayo ungepigwa hata ungekatwa na kisu, utapia dawa, utatia chumvi, utapona. Lakini jeraha la moyo haliondoki. Ni muda tu. Na mtu ambaye amejeruhiwa kwenye moyo akipata nafasi, kama hajawa na Mungu, kama sio Mungu kuingilia, atafanya jambo baya, tukio ambalo hujawahi kulisikia duniani. Kwa sababu tatizo la jeraha la moyo siku zinapozidi kwenda linazidi kuwa ndani jipe, linazidi kuwa zito. Kamuulize mwanamke aliyegombana na mumewe akaachana.
Muulize binti ambaye amebakwa na baba yake. Bahati mbaya siku hizi kuna kina baba wa ovyo mpaka wanabaka vijana wao. Mambo ya aibu, ya ajabu, ya vituko. Kwa mtoto anakuwa na majeraha mpaka anakuwa mtu mzima, anapokuja kuoa kazi yake ni kupiga mke. Nyinyi mnadhani anapiga mke kwa nini? Mbona anampiga vibaya mke wake? Kumbe kwa sababu akikumbuka anashindwa pa kupeleka mzigo. Yale maumivu ni magumu. Wanakuambia usifanye mchezo na mtu aliyepata shida kwenye maisha katika kukua. Siku akipata nafasi ya utajiri au cheo, wengi wao wanalipiza kisasi. Sasa anaweza kufanya mambo ambayo hujawahi kuyasikia katika maisha ya mwanadamu. Jioni leo ni ibada ya uponyaji, lakini badala ya kupona magonjwa, naomba nikwambie, inabidi kwanza upone moyo. Sijajua historia ya maisha yako. Kila mtu hapa ana historia yake. Kuna watu umeishi nao wakakufanyia mabaya. Kuna watu walikutamkia maneno magumu. Kuna watu walikusema mpaka ukatetemeka, lakini huna nguvu ya kufanya chochote, umebaki tu unazubaa, unafanyeje? Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28. Yesu Kristo anakuja na jibu jioni leo. Anataka kuponye majeraha ya moyo. Kwa maana usipopona majeraha ya moyo, naomba nikwambie, matatizo mengine yote hayataweza kutoka. Tunaponyaje majeraha ya moyo? Bwana Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Watu wanatembea, wanacheka, wanapiga na tano, lakini ndani wana mizigo. Maumivu ya moyo, maumivu makubwa. Nakumbuka moja nimekutana naye binti, hajawahi kumuona baba yake, hajawahi kumuona mama yake. Anajiuliza, Mungu, mbona wengine wana baba na mama? Mimi nimekukosea nini? Kwa nini mimi nimekuwa hivi? Kwa nini maisha yangu yamekuwa hivi? Na bahati mbaya akamkuta mama ambaye kazi yake ni kuponda mawe, hana namna nyingine yoyote, hata shule ibidi aache. Kwa akaishia darasa la 3. Bahati mbaya zaidi akaingia mtaani, akutana na wanaume waharibifu, wakamtenda ya kumtenda. Mzigo ndani ya moyo. Njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Baada ya jioni leo, Bwana Yesu yupo mahali hapa kwa ajili ya kumpumzisha kila mmoja wetu na mizigo. Usikubali baada ya ibada hii ukatoka na ugonjwa wa nafsi. Kwa maana mwana wa Mungu alikuja ili wawe na uzima, na sio tu wawe na uzima, bali wawe nao uzima tele. Yeye alitolewa ili afanyike sadaka mara moja kwa ajili ya wanadamu wote. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua una maumivu gani. Kuna watu wana maumivu kutoka kwenye familia. Kuna watu walitendwa vibaya na wachumba zao. Basi tu hilo donda halisahauliki. Basi tu hayo maumivu hayaishi. Lakini leo ukiendelea kubeba huo mzigo utakusumbua. Kwenye maandiko matakatifu kuna mtu mmoja anaitwa Naomi. Ni mwanamke ambaye alikuwa anaishi katika nchi ya Israeli. Kitabu cha Naomi, cha Ruth. Maisha yalikuwa bam bam. Mungu akampa neema kubwa, akapata watoto wawili wa kiume na wa kike. Neema zikawa nyingi, mume wake akawa na kazi kubwa, akawa na maisha mazuri. Usiku mmoja mume akaondoka. Usiku mmoja watoto wote wawili wakaondoka, wakabaki wake zao. Mama maumivu yakamjaa moyoni, Mungu, kwa nini umenitenda hivi? Ukisoma kitabu cha Ruthu, akabadilisha jina lake, akasema sitaitwa tena Naomi, nitaitwa Uchungu. Uchungu, bita, kwa sababu mwenye nguvu amenitenda haya. Nina maumivu makubwa. Mungu, kwa nini umenifanyia hivi?
Mtoto ambaye alikuwa na baba peke yake na alikuwa anategemea baba ana uwezo wa kumpeleka kusoma Uingereza kwa ajili ya kozi ya digrii ya kwanza. Wakati ule ndege ilipoanguka kule Bukoba, baba akaondoka. Mtoto akapata shock. Mungu, kwa nini umenifanyia hivi? Mungu, kwa nini ametokea kwangu? Mbona wengine hawayapati, mimi kwa nini napata haya yote? Nimekukosea nini? Nafsi inapiga kelele, nafsi inalia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mpendwa katika Bwana, kidonda hicho huwezi kukiponya katika namna ya kawaida. Unahitaji msaada wa Mungu kuchukua majeraha yote. Ngoja nikwambie, waweza kutubu mpaka dhambi. Baba nisamehe, Mungu atakusamehe. Lakini kidonda cha ndani huwa hakiponi. Kinahitaji msaada wa Mungu pekee ambaye anaweza kukusaidia ukaweza kupona. Bwana Yesu anasema, njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo. Unajua tunasema ya dhambi, lakini pale Biblia ukisoma haijasema kwamba ni mizigo ya dhambi. Imeongea kuhusu mizigo. Watu wanatembea lakini wamebeba mizigo. Kuna mambo amefanyiwa hauwezi kuelezea. Lakini jioni leo, kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 18, Biblia inasema Mungu yupo karibu na ao wenye kuvunjika moyo. Yawezekana kabisa umekata tamaa, lakini naomba nikutie moyo jioni leo. Yule aliyekufa msalabani yuko mahali hapa, anakuambia njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anamalizia ule mstari anasema, twende ile 11:28 Mathayo. Anasema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini. Tunapataje hayo? Hakuna mwanadamu aliye humu ndani atakaye kupumzika. Tumechoka kukaa na mizigo bado. Anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Unapataje raha nafsini mwako? Sio kwenye roho, raha kwenye nafsi yako. Jioni leo napenda nikwambie jambo moja la msingi sana. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Tumepona nini? Sio magonjwa ya ukimwi, sio magonjwa ya kansa, sio magonjwa ya malaria, ni magonjwa ya moyo, ni magonjwa ya nafsi, ni magonjwa ya kushusha mzigo ili upate raha, raha nafsini mwako. Huwezi kupata raha vinginevyo. Ulienda kanisa la kwanza ukategemea utapata raha, ndio umepata shida. Ulienda mahali pa pili ukategemea utapata raha, ndio umeongezewa mzigo. Lakini leo mwenye raha mwenyewe Bwana Yesu Kristo yuko hapa kukusaidia. Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 14 anasema si zaidi sana damu ya Yesu kupitia Roho wa Mungu ambayo inaweza kusafisha nafsi zetu. Waebrania 9:14. Kwa kuna nguvu ya damu ya Yesu Kristo ambayo itakuja jioni leo utakapokuwa tayari kupokea kwa ajili ya kuponya majeraha, alafu itakuletea raha, alafu utasamehe na kuachia ili uweze kupona. Isaya 53 mstari wa 5 anasema lakini alipata majeraha kwa ajili yetu, aliumizwa kwa ajili ya matendo yetu mabaya. Na anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tukisoma Biblia hii katika kitabu cha Marko sura ya 5 mstari wa 25, Tunasikia historia ya mwanamke mmoja. Biblia haikumtaja jina lake, lakini alikuwa na tatizo la kutoka damu isiyokoma. Kwa alipokuwa anapita jioni moja, akamuona Yesu kwa mbali. Akasema, nikigusa vazi lake tu. Leo Yesu Kristo yupo hapa. Ngoja nikwambie, ukishakuwa na raha nafsini mwako, vitu vingine vyote vitafata. Mwanadamu anahangaika na mambo mengi. Wale wanajua muziki wanamjua mtu mmoja anaitwa Michael Jackson, wanamuita pop star, na kuna watu wanajua kukatika kama Michael Jackson. Alikuwa na pesa zote, alikuwa na utajiri wote, alikuwa na heshima zote, mpaka akija Tanzania alipokewa na Rais Mwinyi. Alikuwa na uwezo wote, dunia nzima akitembea kila mtu anamuogopa. Alikuwa na uwepo fulani wa tofauti. Akaanza kwa wanawake, akazana atapata raha kwa wanawake, akaona bado yuko mtupu. Akaamua kuanza kunywa pombe, akajikuta yuko mtupu. Akaamua kuanza kunywa dawa za kulevya, ukivuta ile bangi yenyewe. Wangapi wamewahi kuvuta bangi huko? Alafu tunasema bangi ni bangue, alafu inakubangua kweli kweli. Haiwezi kumsaidia. Akakosa raha nafsini mwake. Watu wamekaa na mapesa yote duniani, wamekaa nao nyumbani, wanasema labda nikiwa na pesa nyingi nikajaza vitu kwenye friji, nikajaza vitu sebuleni, nikanunua magari 10, labda nitakuwa na raha. Bado hamna raha. Labda nikioa wanawake 20 wakiwa hapa matembea, wako warembo wote, akizani kwamba wanawake wataendelea warembo. Hamna kitu. Maisha ya mwanadamu awezaye kuponya jeraha ya moyo ni Mungu peke yake. Ndio maana kuna watu siku hizi wanasema jioni wametoka kwenye shughuli, wanaenda kumwagilia moyo. Yesu asifiwe. Alafu wanatoka kumwagilia moyo, wanaharibu ndoa. Wanatoka kumwagilia moyo, wanaendelea kufanya madhambi. Wanatoka kumwagilia moyo, wanazidi kupata matatizo makubwa zaidi. Mwanadamu amehangaika sana kwa ajili ya kuponya majeraha ya moyo. Ametumia njia nyingi lakini hazina majibu. Jioni leo naomba nikwambie tuna jibu moja. Kama mwanamke akaenda kugusa vazi la Yesu, rika bosendera bosha, alipogusa tu damu ikakauka. Leo tunapoenda kwa ajili ya huduma ya meza ya Bwana, unapoenda kuchukua mwili wa Yesu na damu ya Yesu, rize kariando robosha, kila aina ya maumivu ndani ya moyo wako, ile damu inaweza kusafisha dhambi, inaweza kumponya aliye na shida, itakuweka huru jioni leo. Kwa sababu Yesu aliyemponya huyu mwanamke jioni leo yuko tayari pia kukuponya katika maisha yako. Tunatokaje? Chukua muda pale ulipo, tafakari mambo ambayo yamekutokea kwenye maisha yako yamekuletea maumivu. Wengine wamebakwa, wengine wametukana matusi ya nguoni, wengine wameteswa, ni Mungu tu amewasaidia wamepona. Wengine wamenyang'anywa wanaume, wengine baba zao na mama zao hawajai kukaa pamoja. Wengine wameona ndugu zao wakifa, wamekosa hela hospitali. Wengine wameona vitu vya ajabu. Tafakari maumivu ulionayo moyoni. Je, kidonda chako kimepona? Wengine wamekuwa na uchumba, yule mchumba akamfanyia jambo la ajabu mpaka hawezi kuelezea. Anatamani kujiua, basi tu hawezi kujiua kwa sababu bado anaishi. Jaribu kutafakari, kwa sababu ukiweza kukumbuka kile kidonda bado kibichi, ni muda tu, mzigo bado utakuwa ndani yako, na huo mzigo hauwezi kutoka isipokuwa kwa msaada wa Mungu. Kwa ni lazima ukubali kwamba jioni ya leo kupitia damu ya Yesu Kristo, cha kwanza, tambua na maumivu. Nimekupa mifano yangu binafsi, naweza kukupa mifano mingi sana.
Bahati mbaya mimi binafsi kwa neema ya Mungu najua utakutana na neema hiyo. Watu wote ambao walinifanyia mambo mabaya, baada ya muda fulani Mungu aligeuza kibao. Nikawakuta chini, mimi nikawa niko juu. Najua na wewe itatokea hivyo kwako. Lakini Biblia kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 19 kimekwambia usilipize kisasi. Kisasi sio kazi yako. Kisasi ni kazi ya Bwana. Warumi 12:9. Naomba ufungue tafadhali. Warumi 12:9 anasema. Warumi 12:9. Kisasi sio cha kwako wewe. Kisasi ni cha Mungu. Anasema 12:19, 12:19. Kisasi kiko mikononi mwa Mungu. Yale maumivu yako yachukue, mkabidhi Yesu Kristo. Mwambie shughulika nayo. Waombee waliowaudhi. Kwa sababu Mungu unayemwamini atakupa neema ya kutoka hapo ulipo. Atakupa neema, yeye atakupigania na wewe utanyamaza kimya. Yeye atakupa mlango wa kutoka na wale maadui zako watatia aibu. Anasema wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, anena Bwana. Mwanaume mmoja, mume wake, watoto wakati wanasoma, akapata mkwapuo wa hela ya pension, akahama mji, akaenda Mwanza, akatafuta kimada. Mama akahangaika anasomesha watoto miaka 6. Jamaa liko Mwanza, alijawahi kurudi hata nyumbani, linakula la pension na ile hela za kila mwisho wa mwezi. Mama alikuwa ni mpika mandazi na watoto wapo pale wanasoma hawana hela. Moyo umejeruhiwa. Mama bahati nzuri akakutana na Yesu, akakutana na somo kama la leo, akaamua kumsamehe. Alafu anasema unapomsamehe ghadhabu ya Mungu inashuka. Usifanye masiala. Sikiliza kwa makini, kitu kigumu sana. Wewe msamehe ndugu yangu, nimekusamehe. Lakini kitu kinachokusema nimekusamehe, Mungu anashughulika naye. Sio kama ni mwisho. Usizani kwamba umemsamehe imeisha, haishi hiyo. Ila wewe usilipize kisasi. Mwache Mungu alipize kisasi. Usidhubutu kulipiza kisasi. Anasema adui yako akikosa chakula mlishe. Ndio maana nimekuambia mifano yote. Nilikuwa nataka nilipize kisasi, lakini nikasema hapana. Mungu akashughulika naye, akamshusha kutoka kule juu kwenda chini. Yule baba ambaye alikuwa Mwanza akiwa anakula la na kimada, muda sio mrefu kimada akamgeuzia kibao, akapata mbaba mwingine mwenye hela nyingi zaidi ya yeye. Alafu amemjengea nyumba, amemnunulia na gari, amenunua na mashamba, alafu yote akayachukua. Hata akamwambia kuniletea ujinga na kuua. Akabaki Mwanza anaokota vitu barabarani, alikuwa ofisa wa serikali. Huku mama amehangaika miaka 6, watoto wamemaliza chuo, wengine wameanza kupata biashara, wengine wanafanya kazi, anarudi siku hiyo asubuhi. Alafu hana hata haya. Amechoka mbaya. Mama akamuuliza mchungaji, nimpokee? Bwana Yesu asifiwe. Nimpokee? Anasema wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, mimi nitalipa, asema Bwana. Sio kazi yako kulipiza kisasi. Kwa sio na maumivu. Ukishamkabidhi Bwana mambo yako jioni leo, cha kwanza lazima utambue kwamba hilo tatizo lipo, usikatae. Ndio maana mimi nakupa stories hizi. Sio kama naongea stories za kutunga, zimenitokea. Nikimaanisha kwamba mimi ni mwanadamu kama wewe, lakini nikasamehe. Kwa hiyo nataka jioni leo amua kuachilia. Samehe. Alafu mwache Mungu ashughulike na huyo mtu. Kwa hatua ya kwanza, tambua kuna mambo yanakusumbua. Kaa nao pembeni. Tunapoendelea kuhubiri, neno la kwanza hili hapa. Kwa kweli hili nashindwa kulisamehe. Leo naomba Mungu anisaidie nisamehe. Yeah, namsamehe yule mwanaume. Namsamehe yule binti. Namsamehe yule bosi.
Namsamehe yule baba, namsamehe yule mama, namwachilia ili nafsi yangu ndani ipate raha. Yesu arudi tena akatawale. Msamehe hata kwa kulia, lakini sema nimekusamehe, ninaenda mbele ili upone. Jambo la pili, kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 32 anatutaka tuwe watu wa kusamehe, kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe, wa Efeso 4:32, Yesu Kristo mwenyewe alitusamehe dhambi zetu. Hatua ya tatu ya kuchukua, nimekwambia hatua ya kwanza, kumbuka. Yakumbuke tu yale, usiogope, yanauma ndio, lakini yakumbuke yule mwanaume au yule kijana alichokufanyia. Wala usiogope, sio dhambi kukumbuka. Kumbuka yule mtu alichokufanyia, kikaujeruhi moyo wako, unatamani kukiacha uwezi. Binti moja alidanganyika na kijana mapenzi, sijui kijana mmoja boda boda, anaweza kuwa kijana yeyote. Kwa akamwambia, mimi bwana, yani kukuacha wewe labda nife. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua lugha za vijana wangapi wanazijua? Bwana Yesu asifiwe. Lugha lagai, lugha tamu. Silali kwa ajili yako. Sioni mimi, sisikii wala sielewi. Alafu siku akamwambia nina ujauzito wako. Akamwambia ujauzito wa ndio ikawa mwisho. Binti akafukuzwa shule, akafukuzwa nyumbani, alikuwa na kibarua, ikabidi nako amtimue. Akaanza kujifunza kutema mate pembeni. Kwa neema ya Mungu akazaa mtoto wa kiume. Alafu jamaa mpaka mtoto anafika miaka 10 hajawahi kumwangalia wala kumuona. Ndani yake binti ana maumivu kuhusu huyu mtu. Bahati mbaya anaendesha daladala, anaendesha pikipiki yake, miguu yote ikafyekwa na lori. Wakampigia taarifa, mzazi mwenzako kafyekwa na lori. Mimi niende hospitali, mbwa yule. Bwana Yesu asifiwe. Natamani jioni leo, wewe sio wa kwanza kusema hivyo, lakini msamehe, msamehe. Amua kuachilia ulichofanywa na mwanadamu yoyote, alafu Mungu mwache ashughulike naye, alafu Mungu atakusaidia wewe. Kijana amemsomesha binti chuo kikuu kutoka darasa la 5, yeye ameshindwa kusoma sekondari, alafu siku ya graduation anamwambia usije, amepata bwana mwingine. Hawezi kusamehe. Akaenda akachukua kisu, akamfuata uani alikoenda, akamtoboa macho yote na masikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya jeraha la moyo. Mwanadamu ana jeraha la moyo baya kuliko jeraha la macho. Ana ugonjwa wa moyo ambao ni mbaya kuliko ugonjwa wa macho. Tunahitaji Yesu aweze kutusaidia. Kwa hatua ya kwanza, tambua, kubali kwamba yapo. Hatua ya pili, amua kusamehe. Hatua ya tatu, amua kumwishia Mungu kweli kweli. Kitabu cha Wagalatia, Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Warumi 12:2. Anasema uanze kubadilisha akili yako, anza kuyafuta. Amua kuanza kuyafuta. Anasema namna gani unaweza kuyafuta? Msifate namna ya dunia hii ambayo ina kisasi ndani yake. Ngoja nikwambie ukweli, wala sikufichi. Kwa watu wa dunia ambaye hajaokoka, hajamjua Yesu, na wengine ambao wameokoka nusu na robo, yaani siku akipata nafasi ya kumuonyeshea adui yake kwamba amefanikiwa, anamuonyesha kweli kweli. Lakini wewe ambao umeokoka, amua kubadilisha. Anasema mgeuzwe nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, kumpendeza kwa ukamilifu. Usiende kwa namna dunia inataka kisasi. Kisasi sio cha kwako. Forget it. Alafu mwambie Bwana Yesu, huyu mtoto nimempata, nisaidie kumlea. Mwambie Bwana Yesu, ndio nimeachika baada ya kukaa na huyu mchumba miaka 5, nisaidie pata mchumba mwingine. Mwambie Bwana Yesu, ndio nilipata shida wakati huo, nilishindwa kupata msaada wote, lakini naamua kusamehe, nisaidie nipate msaada kutoka kwako. Samehe, achilia. Jambo la mwisho nimekuambia, la kwanza, tambua kuna kidonda. Mimi sijui kidonda gani. La pili, samehe. Samehe. La tatu, badilisha mawazo yako. Hata kesho akiomba chakula, mpe. No problem. Akiomba maji, mpe. Usiwe na mzigo wa mwanadamu yote duniani. Jambo la mwisho, amua kumtafuta Yesu kwa bidii. Amua kusali kwa bidii ili Roho Mtakatifu achukue maisha yako. Alafu tuone yale ambayo yameandikwa katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23. Tuone ndani yako kuna upendo. 5:22, 23. Kuna furaha, kuna amani, kuna utu wema, kuna upole, kuna fadhili. Mruhusu Roho Mtakatifu aendelee kukarabati. Mpendwa katika Bwana, mtumishi wa Mungu Paulo anasema, sio kwamba nimefika, sio kwamba leo ni mwisho, lakini nafanya jambo moja kwa bidii na sawa aliyopita naangalia mbele. Usikate tamaa, bado lipo tumaini, bado Yesu Kristo wa Nazareth yuko mahali hapa, atakusaidia. Bado kuna njia mbele. Sawa iliyopita yaangalia yanayokuja, yanafurahisha. Tusimame. Chunguza kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ulijitoa, ukateswa, ukafa, siku ya tatu ukafufuka, na umeketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ninaamini kwamba ile damu iliyomwagika msalabani ni kwa ajili ya msamaha wangu, ni kwa ajili ya mimi kupata uhuru na kupata furaha nafsini mwangu. Jioni leo nimeisikia sauti yako, njooni kwangu nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nami nitapumzisha. Nimechoka Bwana Yesu, nahitaji pumziko. Naomba kupitia mwili na damu yako hii, e Bwana, nipate pumziko leo. Kama nilikuwa siwezi kulala, naomba nikaweze kulala. Kama nilikuwa siwezi kupumua, naomba nikaweze kupumua. Kama kuna maradhi yote ndani yangu, nikapokea uzima. Sema, Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu ambazo nimetenda kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kusikia au kwa kutenda. E Bwana, ninaomba msamaha. Jioni leo ninatangaza msamaha kwa mtu yoyote, awe hai au amekufa, ambaye nitenda akaujeruhi moyo wangu. Ninamsamehe, ninamwachilia. Namwachilia baba yule, namwachilia mama yule, namwachilia kijana yule, namwachilia binti yule, katika jina la Yesu. Naomba unisamehe napoenda kugusa vazi lako jioni leo. E Bwana, ninaomba pumziko la moyo. Naomba nikapate raha Bwana nafsini mwangu, nisiwe na msiba tena, nisiwe na kilio. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, kupitia damu ya Yesu ambao nimeshika mkononi, kupitia mwili wa Yesu ambao nimeushika mkononi, ninamkataa shetani na maradhi yake yote, yawe ya moyo, yawe ya roho, yawe ya nafsi, katika jina la Yesu. Naomba kupitia damu hii Bwana ukasafishe kila jeraha, ukagange kila maumivu, Nahitaji kuanza upya na wewe Yesu jemedari, siku zote za uhai wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba napoenda kushiriki mwili na damu hii, furaha yangu ikarudi, amani ya roho ikarudi, nafsi yangu ikapone, katika jina la Yesu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu ya kila siku, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Naomba unyoshe mikono yako miwili kwa baraka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natamka watu wamebarikiwa. Wamebarikiwa wanapotoka kwenye ibada hii, wamebarikiwa wanapoenda majumbani mwao. Kila watakalolifanya kwa mikono hii Bwana, ninaomba neema likawe la baraka, likawe la ushindi, likawe la heri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, uwalinde na yule mwovu. Yoyote ambaye alitoka mahali wakamtukana, ninaomba akapate kukubalika. Yoyote ambao walimkataa wakapate kumpokea. Yoyote waliomcheka wakapate kumshangilia katika jina la Yesu. Baba, mikono hii inapoenda kugusa wagonjwa wakapokea afya, inapoenda kutembea mahali popote kukawe na heri, nuru ya uso wako ikaende pamoja nao. Baba, wabariki mjini, wabariki shambani, ukawafanye kuwa ni heri katika uso wa nchi. Ninavunja roho ya mauti kwa yoyote katika jina la Yesu. Hautakufa, utaishi kwa neema ya Mungu, ukatangaza uzuri wake. Hakika kila mmoja atauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen mara tatu. Amen, amen, amen.